Kuna mtu kauliza kwamba walioko vijijini hawana network, walioko tuna njia mbili za application na tuna vijana wa aina mbili. Tuna vijana ambao tayari wako mashambani, lakini tuna vijana ambao wako mtaani hawana ardhi. Mimi napenda kutolea mfano wangu binafsi. Mimi kwetu tulizaliwa sita. Baba yangu na mama yangu wakati marehemu wanaoana walikuwa na ardhi isiyozidi ekari 10. Lakini wakatuzaa sisi sita. Kwa hiyo familia imekuwa ya watu wangapi? Wanane. Ardhi ni ile ile. Nimemaliza chuo na ndugu zangu ni either nirudi tukagombanie kile kipande cha ardhi ama nipate. Sasa kumekuwa kuna political statement kwamba vijana wajiajiri. Hawezi kujiajiri hewani au kwa kumwomba Mwenyezi Mungu naomba nipate ajira alafu amekaa. Lazima kuna means ambazo aweze kujiajiri nazo. Rais kasema what are the problems? Tukasema ya kwanza ni upatikanaji wa ardhi. Katoka university ana wazo, hakuna benki itampa fedha. Serikali imeunlock tatizo la ardhi. La pili ni financing, hawana mtaji. Unaweza ukampa ardhi akashindwa kufanyaje? Kulima. Serikali imetenga fedha kupitia mfuko wa pembejeo AGITF, tumeweka two windows. Moja ni grant, ingine ni soft loan. Kwa mwaka huu wa fedha tumeweka kama bilioni 3 ambao ni kama dola milioni 1 na kidogo, ambapo vijana tutawachukua wata apply. Mfano mpaka sasa wamesha apply vijana karibu 16,000 as of now walio apply online. Na wana apply kwenda wapi? Waki apply tunawachukua tunawapeleka kwenye vituo maalum, tuna centers of excellence. Tunawapeleka katika zile center of excellence, tunaenda kuwafundisha. Hata kama ni graduate wa Sokoine University, anaenda kufundishwa the enterprise part of agriculture, kilimo biashara. Kwa sababu kwa muda mrefu nchi yetu tumekuwa tukitazama kilimo just a way of life, but this is a business. Eka moja ya mtu ndio duka lake, eka moja ya mtu ndio kiwanda chake. Kwa hiyo tunaenda kuwafundisha biashara. Watafundishwa pale kwa kipindi cha miezi 4, 3 mpaka 4, bure, halipii hata shilingi 100. Atalala bure, atakula bure, atafundishwa. Akishafundishwa tunaenda kumpa kipande cha ardhi kisichozidi ekari 10, na vile vile tunampatia title deed, subleasing title ya miaka 66. Kwa hiyo kile kitendo cha taasisi za fedha kusema kwamba huyu kijana hana collateral kimefanyaje? Kimeondoka. Hana ardhi, ardhi anayo. Lakini sisi serikali tumepima pale, tunajua hapa panafaa kuzalisha zao gani na panahitaji teknolojia gani. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu mwezi wa 3 wa 4 Mheshimiwa Rais atazindua block farm ya kwanza katika mkoa wa Dodoma ambayo itakuwa imechukua vijana, na hii ndio block farm ndogo kuliko zote katika nchi yetu. Itakuwa ina jumla ya ekari 1000. Ndio ya kwanza itakayozinduliwa. Kwa hiyo sisi tuna allocate land, tuna clear the land, tuna prepare the land, tunaweka miundombinu yote. Kama ni mbegu itatakiwa ya alizeti atapata, kama ni extension services atapata. Maana yake huyu kijana kapata ardhi, kapata mtaji, kakutana na shamba lenye teknolojia na kuondokana na ile kasumba ya kwamba huyu kilimo ni adhabu. Wote hapa tumepita mashule, ukichelewa unapelekwa shambani, ukifeli nyumbani unaambiwa utaishia kuwa mkulima. Kwa hiyo kilimo tayari kina negative connotation from the household. Kwa hiyo tunajaribu kutransform hiyo na kuwapeleka vijana katika mashamba.